Stima, una charge ile, una charge simu, sasa utakuwa una charge gari.
Gai.
Shindwe na shetani mshenzi.
Bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine.
Jimmy Wanjigi kuna marine. Marine na underground. Akona super highway chini ya nyumba. Barabara moja inaenda mpaka Indian Ocean. Barabara.
Baba, mbona ulikubali kwenda kuongea na Zakayo?
Na makosa?
Eh, ni makosa mbaya sana.
Uhuru ndiye alinipiga mimi simu.
Kwani alikuambia nini?
Tafuta Bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine.
Halafu ukaishia State House.
Gai.
William ndiye akanitafuta.
I'm sorry, what?
William ndiye akanitafuta.
Goti chini. Uongo hiyo.
Tebu sikiza Zakayo.
Nisiitwe Zakayo peke yangu, ni kila mtu akuja akuwe Zakayo hapa, ndio kila mtu tulipe hii madeni.
What? Baba, ulitucheza hadi kwa gazeti, ni kama mlifanya handshake bana.
Gazeti hao wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake, hakuna handshake.
Kuku wewe.
Makofi.
Na Gen Z niliacha wakikulia sana. Kuambia nini?
Niambia mimi, we baba, kaa nyumbani. Usitoke, umefanya ya kutosha. Wache sisi tuendelee.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Sawa, tuachane na baba. Wewe Kimbikimbi, mbona mapolisi hawakupata Jimmy Wanjigi?
Jimmy Wanjigi kuna marine. Marine na katu underground. Akona super highway chini ya nyumba.
I'm sorry, what?
Super highway chini ya nyumba.
Uongo hiyo.
Chini ya nyumba ya Jimmy Wanjigi. Hapo ndio inachimbwanga gold.
My God.
Kwa Jimmy Wanjigi kuna barabara moja inaenda mpaka Kisumu, Lake Victoria. Na kuna barabara moja inaenda mpaka Indian Ocean. Na barabara moja inaenda mpaka Black Sea. Jimmy Wanjigi akitaka kwenda Amerika, anapitia tu chini ya nyumba, anatokea Amerika.
Wewe Zakayo, hawa watu ni kama wanataka kukung'oa.
Ya Mungu.
Tebu watafutie uongo ino wapime nayo.
Unaona gari haina engine. Sasa hivi karibuni mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine.
Hiyo ndio gani? Mimi sijaiona.
Haina engine, lakini inatembea kama risasi.
Really?
Uongo hiyo.
Inatumia nini? Kwani inapita juu ya hewa?
Inatumia stima. Una charge ile, una charge simu. Sasa utakuwa una charge gari.
Gai.
Shindwe na shetani mshenzi.
Sababu inatumia stima. Unaweka inalala kwa charge, kesho asubuhi unapiga moto, unasonga.
Watu wasiwe watu ambao watakuja kudanganya Wakenya.
What? Hakuna kwenda kwa petrol station, hakuna kusumbuliwa kwenda kununua plug.
Nyamaza.
Hakuna kutafuta mechanic, sijui ya kuhangaika na nini. Wewe kazi yako ni kuweka kwa charger, ukiamuka unasonga.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Now this my lady, miss my baby, apology daily. Hii ni so crazy.